Imemleta hapa. Asante sana. Asante.
Asante sana. Gavana wa jimbo la Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire, ambaye pia tunamuita kama Mutito na wengine wanamuita Kalinda na wengine ambao wako na network wanamuita chair wa chama tawala cha UDA. Mheshimiwa Women Rep wetu, Mheshimiwa Double N, rafiki yangu, ndugu yangu na ambaye pia ni party leader wa Korino wote, Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa wote wa County Assembly mkiongozwa na Mheshimiwa Speaker, viongozi wote wa serikali kuu wakiongozwa na PS wangu Bwana Gadesha, viongozi wa Huduma Kenya wakiongozwa na Bwana Mugambi, chair wetu General Mwaniki wa idara ya NYS na Director General Bwana James Tembul, na watu wote wa Embu, Muriaro, Muriaro lingi, nisalimie kwa mkono, asanti sana. Namna hiyo, nimefurahi kuja hapa na nimeletwa hapa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la huduma. Huduma bora sio favor tunawafanyia nyinyi kama wananchi, ni jukumu letu kwamba nyinyi mpate huduma bora. Hiyo ndio jukumu ambalo mlitupatia wakati mlichagua Rais William Ruto na hawa viongozi wote, na tukapata nafasi ya kuunda serikali. Hapo awali mnajua mmekuwa mkitembea kutoka hapa mpaka Embu. Sasa tukimaliza huu mradi, hii huduma zote, huduma ya ID, huduma ya birth certificate, na wale ambao wamechoka death certificate, mambo ya good conduct, mambo ya passport, mambo ya NHIF ambayo tunabadilisha ikuwe social health, hayo yote utaweza kuyapata kutoka hapa hapa Runyenjes. Wakati nilichukua hatamu ya hii wizara, saa hii ni miezi 6, exactly on the day it is 6 months since I took over this ministry. Katika hiyo miezi 6, hapo awali nilikuta tuko na Huduma Center 52 ambazo zimejengwa kwa muda wa miaka 11 iliyopita. Lakini kwa hii miezi 6 peke yake tulifungua Huduma Center kule upande wa Laikipia East, huko Nanyuki, na leo hii tunazindua the first Huduma Center ambayo pia itakuwa digital center. Yaani wale ambao wanataka kuja hapa kuchukua vitambulisho, kujileta hapa ni sawa. Lakini pia hapa tutakuwa na digital center ambao rais wetu ametupatia muongozo ya kwamba tunaweza kufanya kazi kupitia kwa mtambo wa kompyuta. So katika hii pahali sio tu kufanya kazi kwa kompyuta kupata huduma za serikali, bali pia kwa sababu tutaweka wifi ya bure hapa Runyenjes katika hii huduma, vijana wa hii Runyenjes wote wanaweza kuingia hapa wakafinyafinya kompyuta, wanalipwa na wanaweka pesa kwa mfuko. Si mnasikia kitu inaitwa Taptengele? Sasa Taptengele imekuja mpaka hapa hapa Runyenjes. Sio lazima nyinyi mwende hiyo Taptengele. Na tutafanya hii kazi katika constituencies zote za Jamhuri ya Kenya kwa ushirikiano vile mmeambiwa kati ya Huduma Kenya, shirika letu la NYS na NGCDF, kama vile tumeshirikiana leo na Mheshimiwa Karemba katika kuanza hii maneno. Na unajua mimi hufanya kazi kwa pahali ambapo nimekaribishwa. Nikushukuru Mheshimiwa Karemba kwa sababu wakati ulikuja nao maono ya kushikanisha huduma na hii maneno ya dijitali, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema ndio, na tukasema ya kwamba leo tukianza mwezi wa 4 lazima hii kazi ianze. Pia tutakapomaliza hapa, tuko na mpangilio ambao tumefanya kama Huduma Kenya.
Ya kwamba hata zile shirika za kibinafsi kama ni mabank, masako, mainsurance, watu wa Safaricom, watu wa Airtel, hao wote pia tutawapatia sehemu yao katika huduma yetu, ndio ya kwamba hata zile huduma za kibinafsi, sio tu za kiserikali, wakuja hapo tuwapatie nafasi. Mtu akitoka hapo, unatoka na mambo ya ID, unatoka na birth certificate, unatoka na good conduct, na pia kama ulikuwa unataka kufanya laini yako ya simu unafanyia hapo. Ndio huduma tushirikiane na sekta ya kibinafsi tuweze kufanya kazi pamoja. Na nikushukuru mheshimiwa, kwa sababu mimi niko na imani ya kwamba vile tumefanya leo, wabunge wetu wote chini ya mpango wa NGCDF watakuja tufanye, ndio kila sub county ikuwe na huduma yao ambayo pia iko na dijitali. Wale wa analog wanaingia analog, wale wa dijitali wanaenda pale wa dijitali, wale wa dijitali tunaomba pastor aombee wale wa analog, nao pia wavuke wakuje wapi, lakini hawawezi wakuja digital bila kufundishwa. So pia hapa ukikuja kuchukua ID ama kufanya application, tutakuwa na mafunzo, tunakwambia wewe kwa nini umekuja hapa na ungefanyia hii kazi kwa simu yako. So pia hii huduma digital center ya Runyenjes itakuwa ni kama shule ya kuwafundisha nyinyi jinsi ya kupokea huduma za serikali kupitia kwa simu yako. Kwa hivyo sio lazima kila wakati kuja hapa. Mapenzi yangu ni kwamba mtu ambaye atakuja hapa ni yule ambaye anataka kuchukua hiyo kitambulisho, ama yule mtu ambaye anakuja kufanya kazi hiyo ataptengele hiyo ya dijitali hapa hapa. Ni mapenzi yangu sisi zote tuhame, tutoke analog tuingie katika Canaan ya kidijitali, na ambayo ndio itatusaidia. Hadithi ya pili leo ni mambo ya NYS. Zamani kazi kama hii tulikuwa tunapea makontrakta, wanajikokota. Unasikia vile Mheshimiwa Karemba amesema kazi inaenda inasimama. Saa hii ile ambayo tunaunda leo na tunaanza leo is a new revolution in this country. Hii National Youth Service hii ndio itakuwa contractor number 1 katika hii Kenya yetu. Mambo ya kujenga nyumba kama hizi, mambo ya kujenga barabara, mambo ya kilimo, mambo ya water pans, mambo ya dams, mambo ya kutengeneza nguo za kuuza mpaka huko nje, hiyo yote, na pia mambo ya viwanda, hiyo yote itakuwa chini ya NYS. Na unajua huko China sababu waliendelea, walichukua makampuni, mashirika kadhaa ya serikali, wakayapea nguvu, wakawapea vifaa, wakawapea uwezo, wakawapea ujuzi, na ndio umeona China imeendelea haraka sana. Na mimi niko na hakika kwamba kupitia hii NYS yetu hii Kenya, kazi yote wanaifanya chap chap, inamalizika, tunasonga mbele, tunasonga tukisonganga, sio story moja mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hivyo wakati gavana umesema ule contractor atakuja hapa, huo contractor amekaa hapo na wewe, anaitwa contractor number 1 National Youth Service. Na unajua rais ametuambia kwamba pia mwaka huu tutachukua vijana 30,000 kwa NYS. 15,000 vile MCO hapa ametuambia tushachukua, na tuliwachukua kwa ile njia iko na uwazi kwamba tulitoa ratiba ya wale vijana katika wodi zote 1450 katika Jamhuri ya Kenya. Kila mtu akiingia kwa uwanja alikuwa anajua hii wodi yangu nitachukuliwa vijana wangapi. Sio kama hapo awali ambapo nafasi kama NYS zilikuwa zinachukuliwa na mabwanyenye na wadosi na viongozi wakubwa. Saa hii chini ya uongozi wangu tushadhihirisha kwamba hivi ndivyo Kenya itakuwa kutoka hapa kwenda hapo mbele. Mambo ifanywe kwa usawa, mambo ifanywe kwa uwazi, bila udanganyifu. Hauhitaji connection ndio upate nafasi. The only connection you need is internet connection. You don't need any other connection. Ukipata tu connection ya internet, hiyo ingine kila mtu atakuwa na nafasi. Pia tuseme katika mpango wetu Wa NYS. Sasa saa hii tuko na vituo 22 units hapa Yatta, pale Talbo, wapi na wapi. Na katika hizo units vijana wengi wakitoka hapo tunawapeleka zile TVET. Na hizo TVET tumekuwa na gharama kubwa ya kupeleka vijana. Saa hii kila mwaka tunatumia bilioni 6 masomo hayo ya TVET. Na ni TVET ambazo zingine ziko mbali. Sasa mimi na Mheshimiwa Rais tukakaa chini, tukabadilishana mawazo, tukasema kwa nini? Kwa sababu ameniambia kufikia mwaka wa 2027 lazima nichukue vijana 100,000 katika idara ya NYS training huko. Sasa hao vijana sababu watakuwa wengi, na unaona saa hii tunachukua, mwaka uliopita tulichukua 20,000. Tukiendelea na huo mtindo itanibidi nitafute bilioni 30 kugharamia hiyo masomo ya TVET. Na hiyo ni pesa ambao hatuna. Mnajua tuliachiwa madeni, si ati tunalia, lakini lazima tutumie mbinu mpya. Ndio sasa tukaambiana na rais, tukishirikiana na wale magavana ambao wamejitolea, kuna zile tunaita vocational training center, na ambazo zingine ziko na wanafunzi wachache, hazina equipment, hazina mbele wala nyuma. Tushirikiane kuliko kutumia hiyo pesa mbali. Wale vijana ambao ni wa hapa wakitoka training na national service warudi hapa katika vocational training center ndio tuanze kazi. Sasa rais akanituma akaniambia, hebu tafuta wale magavana ambao ni chap chap tuanze kuliko kushinda na story. Gavana wa kwanza kukubali hiyo story ni Cecily Mutitu Mbarire. Kaunti ya kwanza kuja hapa mimi kuzunguka kuziangalia ilikuwa ni hapa hapa Embu, the first county. Vile vile nimekuja kuanzia hii huduma digital hapa Runyenjes katika Embu. Vile vile nilikuja nikaanza industrial park pale Mashanga hapa Embu. Yani Embu ni county number 1 katika serikali yangu. Ama ni aje? Si namna hiyo. Sasa nikazunguka nikaona kama VTC ingine hapa inaitwa Karurumo. Sasa hii Karurumo nikaenda nikaangalia ile kibao ya kufungua. Nikaona hiyo Karurumo, na mnaniona mimi ni mzee sasa. Mimi ni mugendi de mukuru. Nikaona tulizaliwa mwaka moja na Karurumo. Wakati mheshimiwa marehemu Kamwithi Munyi alianza hiyo hapo miaka mingi iliyopita. Sitaki kusema ni mwaka gani watoto wasitoroke, lakini ni zamani sana. Lakini niseme hizo VTC zote 26, sababu tunaweka framework, tumeomba msaada kutoka kwa University of Nairobi tufanye model, the business model ya hizo vocational training center. Sasa hizo za hapa tukimaliza tutasign MOU na huyu governor wetu. Halafu mimi hizo 26 hazitakuwa zinaitwa VTC, sasa zitakuwa NYS VTC mashinani. Ndio tukuja hapa. Tukianzia na hiyo ya Karurumo, ile ya Kangaru, nikazunguka mpaka huko Siakago, na tukaona hizo zinafaa. Kwanza tulete equipment. Hiyo mimi na rais tutatafuta. Governor ataendelea kujenga ma workshop, na sisi na rais tulete equipment, tulete walimu, tulete mambo ya mtihani, na sana sana hata hizo 26 kama Karurumo zitakuwa pia digital hubs, ndio hata wale vijana ambao wako mbali wapate wifi ya bure na waweze kuendelea na maisha yao. Si mnaona tunasonga mbele? Si tunasonga mbele? Story yangu ya tatu leo ni story ya Embu County. Hii Embu sio kwa makosa kwamba mimi naanzanga hapa. Kwa wale hawajui, najua wengi mnajua. Nilikuwa nioe msichana wa hapa Kianjokoma. Lakini kwa bahati mbaya kila nikimwambia nampenda ananiambia ni busy. So mimi nilikuwa nafikiria anasema ako busy. Sasa nikamuuliza, sasa wewe ukishinda uko busy tutaoana lini? Lakini bado Muthoni najua ananigojea. Na kwa hivyo niko hapa, niko Uthoni kwa sababu ya Muthoni wa Kianjokoma. Na kwa hivyo niko na furaha sana ya kwamba kila kitu ambao mimi na fikira zangu, unajua wakati mwingine mimi nakuaga damu moto, Testing ya hizo idea zangu inakuaga Embu County. Nikushukuru governor kwa sababu hakuna siku hata moja ambayo ushanifungia mlango katika hii county. Kutangaza industrial park, rais alipokuja pale tulikuwa na Expo SME, tulitangazia hapa na tukaanza hapa Machang'a. Mambo ya hiyo VTC nilianza hapa, na leo mambo ya huduma jitume ama hii digital tutaanza hapa hapa katika Embu. Na nimeangalia na nimeuliza, nikaambiwa ya kwamba hapa Machang'a kazi inaendelea kwa kasi sana, na sasa tutapata shida ingine kwamba sasa industrial park imejengwa, mazao yako wapi? Ni muunge gavana Ibiri amesema nyinyi mrudi kwa mashamba kutoka Runyenjes, kutoka Manyatta, kutoka mbele zote mbili, na hata mkiweza zingine mnavuruta kutoka upande wa Tharaka Nithi, hata mkichanuka zingine zinapanda kutoka Kirinyaga, ama namna gani? Korea mbele tigweka atia tigokoroka, si ndio? Ndio nyinyi mkue mbele. Lakini pia hata mimi nitachangia katika hiyo story. Tumeongea na huyu governor, tumeongea na waziri dadangu, Waziri Malonza, tumeongea na jamaa fulani anaitwa ni CEO wa Tarda, na tumesema hii Tarda tumeongea na wao, na tutakuja hapa kama NYS watukodishe shamba ekari 10,000 tuweze hata sisi kama NYS ku set up unit number 23 ya NYS ikuwe hapa katika Embu County. Sioni habari mzuri. Sasa hawa matingatinga wangu wa NYS wakikufika hapa, maembe, mambo ya dengu, gwase, doma, ndio industrial yetu ya Machang'a isikose mazao. Lakini hiyo hatuwezi kufanya kwa nguvu, tutafanya mkitupatia ruhusa. Mmetupatia ruhusa tukuje tufukuze njaa hapa, na hii idara yetu ya NYS ndio itatufanya tukue na food security in our country. Tutalima huko Tana River, tutalima hapa hapa Tarda, hapa Embu, tutalima mpaka Wajir, tutalima mpaka Isiolo, tutalima mpaka huko Kilimon. Wiki jana nilikuwa huko Busia, tutaongoza mambo ya kulima mchele na mambo ya cotton, mambo ya sunflower, mambo ya soya, mambo ya all those edible oils. Tutaongoza sisi tukishirikiana na mashirika ingine kama shirika ya irrigation. Na ni kwa sababu sisi tuko na deni yenu. Mliamuka mapema mkatuchagua. Na mimi kwa niaba ya rais na serikali yetu niwahakikishie, we will not let you down. Hatutawaangusha. Na mtuamini jameni. Si nyinyi ndio mlituchagua? Si mlikuwa na akili timamu? Si mlikuwa ama mlikuwa mmelala? Mlikosea kweli? Kuna vile mlikosea? Mimi niwahakikishie that the William Ruto government will not let you down. Na hizi kazi tunafanya tutaendelea. Hapo tu, hapa juu karibu tu mtaanza kuona matunda. Si umeona shilingi? Si umeona shilingi vile imepata nguvu? Na mambo bado. Mambo bado. Ila ningetaka nikimalizia ni kuuliza wafanyikazi wote wa serikali, ma PS, magavana, ma CS wenzangu, tafadhali leo hii tumebakisha miezi 40 ndio turudi kwa uchaguzi. Miezi 40. Gavana Mbarire, ukienda bank kukopa pesa useme upatiwe miezi 42 kulipa, utaambiwa no, your contract ni less than that. Umebakisha miezi 40 peke yake, turudi kwa hawa wananchi. Kwa hivyo tuweke nguvu bwana PS. Na huyu PS ni wangu, nasikia ni wa hapa Embu. Lakini PS tuko na story. Kuna kijana mmoja nimeona anakaa kama ako 30 year old, anafanana na wewe. Na nasikia ulikuwa hapa 30 years ago. Sasa hapana, hapo kuna kasuri. Wewe kijana, wewe ukae hapo, tutapitia pale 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 PGH tufanye DNA kidogo na ndio tuweze kufanya. Na kwa hivyo ndio nimesema viongozi wote wa serikali, mawaziri, ma PS, mimi kando na hii kazi ya NYS na hii kazi ya huduma, nimepewa kazi na rais pia inaitwa performance and delivery.
Kazi ya performance and delivery ni kuangalia utendakazi wa idara zote. Na kuanzia mwezi huu wa 4, kila mwezi nitakuwa natoa ripoti kwa cabinet vile utendakazi huko. Na sababu mimi ni mtu wa ukweli, nikitoa kwa cabinet si pia niwaletee nyinyi mjue tunafanya kazi namna gani, ndio hata nyinyi mtufanyie mtihani. Kwa hivyo wale wataka kulala, mimi yangu ni kuuliza, tuliambiana tutafanya hivi, tumefanya hatujafanya? Tulisema hii barabara tutajenga, tutajenga, hatujajenga. Tulisema tutaletea hawa watu maji Rupingazi na hizo project zingine. Hiyo kazi yote ya kuangalia mambo ya afya, mambo ya nyumba, mambo ya shamba, hiyo iko chini yangu, na nitakuwa natoa ripoti kila mwezi kwa rais, ndio tupige watu wengine kiboko. Na nimalize kusema viongozi wa hapa Mount Kenya pia tuko na deni hawa watu. Asilimia 44 ya kura ya Rais William Ruto ilitoka hapa katika Mount Kenya region. Ni sisi tumepewa kazi. Rais amemaliza yake. Sasa ni sisi tukuje tuchukue maendeleo tuletee hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si rais ametupatia kazi? Si alitupatia AG wetu Muturi? Si alitupatia Kindiki? Akatupatia Linturi? Akatupatia Njuguna Ndung'u? Akatupatia Alice Wahome? Akatupatia Rebecca Miano? Akatupatia Mercy Wanjau? Akatupatia yule Zakaria Mwembu Jeru ule wa maji. Sasa tunamuuliza nini rais? Si ni sisi sasa tukuje hapa tuache uvivu, tuache uzembe, tufanye kazi, tusiwaangushe hawa wananchi na tusimwangushe rais. Na unajua hakuna unity ama umoja mwema kuliko kuungana tukifanya kazi, kuungana tukiulizana. Hawa wananchi walituchagua, hawa wananchi tuliwaambia barabara, hawa wananchi tuliwaambia ajira ya hawa vijana. Sasa hiyo ajira tumeileta, tuseme ndio tumewaletea pale Machang'a, ndio vocational training center zetu 26 Embu zimeamka, ndio tumeleta huduma Jitume, ndio hiyo barabara ya PI tunafuatilia. Hiyo ni deni tuko nayo yenu na lazima tuwafanyie kazi. Nasikia wengine wakisema oh, tuungane tushirikiane, oh, kuna hatari. Ile hatari kubwa iko ni hawa wananchi kukosa chakula. Ile hatari iko ni hawa wananchi kukosa barabara. Ile hatari iko ni hawa wananchi kukosa maji. Ile hatari iko ni hawa vijana wengi tunatoa katika mashule yetu na vyuo ambao hawana mbele wala nyuma, hawana matumaini. Kama muungano ni wa kufanyia hiyo kazi ndio, lakini kama muungano ni wa kutafutia watu wengine majina, bwana mkubwa, oh kingpin, oh nini, hiyo tumekataa. Tunataka umoja wa kufanya kazi, umoja wa kuulizana shida ya hawa wananchi, ya maendeleo, ya shule, ya maji, ya technical institute, ya industrial parks iko wapi? Hiyo ndio story tunataka. Na unajua hii bajeti tumebakisha miezi 3. Tumebakisha miezi hata chini ya 3. Tuingie ya ile ya 24-25 na ya 25-26. Kutoka hapo ni filimbi. Kwa hivyo hatuna wakati wa story ambazo hazina maana. Oh, kuungana kufanya hiyo ni upuzi. Ile tunataka saa hii ni tuungane, tuulize wananchi hawa kama deni yao ile ambayo iliyowafanya watupatie kura asilimia 44, kama tumelipa ama hatujalipa. Niguo ya ndoito. Na nimemwambia huyu Director General wa NYS, tumewaambia kwamba tuna vijana 1700 na kitu ambao wamehitimu miaka 4 katika idara yetu ya NYS. Hawa ndio watafanya kazi hapa. Na mimi najua hakuna haja ya kutoa vijana kutoka kwingine. Hawa vijana hapa Runyenjes wanatosha. Ya pili, kama kuna mtu wa Manyatta ambaye anataka tufanye hivyo, pia tutaenda kwake. Mheshimiwa Mukunji, mlango wangu uko wazi. Mheshimiwa Roko, Mheshimiwa Muriuki, mlango wangu uko wazi. Nyinyi pia msome kwa Mheshimiwa Karemba. Ameweka kiwango target hapo na nyinyi mfuate. Hakuna kona hata moja siko tayari kuenda, na ndio vijana wetu wapate kazi. Nitwaleka ndio andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ mũkwenda nyinũke kana ngome gũkũ andũ aitũ. Andũ aitũ no mũnjethere kana muone mũthoni wake njoka ma andũ aitũ. No mũmwethe biũ tafadhali ndigaikome na heho na gũkũ na heho. Ngai tu amũrathime na mwĩke wega. Asante sana.